Mara hii inajitokeza mbele kwako hapa nikiwa nalo moja tu langu kubwa ambalo nalileta hapa nikiwa na kipanda kilima hiki ni kuhakikisha nakupa siri moja ambayo ni kubwa kweli kweli. Haijalishi ni kipato gani ambacho uko nacho wewe, haijalishi ni familia gani ambayo unatoka wewe, lakini amini usiamini, una nafasi ya kuweza kufanikiwa katika haya maisha. Hizi ni simulizi za Alianzaje Akatoboa, wakati pekee ambapo na kukutanisha na watu mbalimbali ambao wamekuwa na safari kubwa kwenye maisha yao ya kila siku na wakipambana kwa ajili ya kuweza kuipiga hatua. Jina langu ni Idrisa Abubakar na hapa nilipo nitakupa simulizi moja ambayo ndani yake, amini usiamini, lazima utaipenda tu na inaweza ikakuhamasisha wewe ili kuweza kuwa sehemu ya wale ambao wanaweza kupambana na kuitengeneza kesho ambayo itakuwa ni bora zaidi. Na mara hii nikizungumza hivi na kukutanisha na mtu ambaye ametoka kwenye familia, tunazungumzia familia mzazi ambaye alikuwa ni mvuvi. Hapo ndani yake maisha yalikuwa ni ya kawaida sana, lakini kwa dhati ya moyo wake alidhamiria na kuweza kuyatengeneza maisha ambayo atakuwa ni bora zaidi kwake, na safari hiyo ameitengeneza kwa muda mrefu, na hapa tulipo sasa ni wakati wa kuweza kuzungumza naye. Habari ya wakati huu, bila shaka uko vizuri kabisa.
Habari za saizi, habari za safari.
Mimi niko vizuri kabisa. Mtazamaji wangu, ambacho nimemwambia leo ni kwamba tunafika hapa kwa ajili ya kumuonesha kuwa maisha yana siri kubwa ndani yake, hata kama yuko kwenye familia ambayo ni ya chini kabisa, ila ana nafasi yeye mwenyewe kuitengeneza safari yake na maisha yakawa vizuri. Lina ukweli hili eh?
Hili la kweli, kwa sababu kwamba kuwa katika familia ya chini sio kwamba kutoshindwa kupanda juu, kwa sababu fursa zipo na kazi zipo na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi utafikia katika malengo yako.
Huyu ni Masoud Msangi, lakini ni jina ambalo pengine inaweza lisiwe maarufu sana kwa hivi sasa, wengi wakawa wanaijua Nduvini.
Naam.
Masoud Msangi ametokea wapi? Chimbuko lake?
Masoud Msangi ametokea Usangi, kijiji kinaitwa Kirongwe katika kata ya Nduvini. Kwa hiyo Nduvini ni jina la kijiji ambacho ninachozaliwa.
Okay.
Amezaliwa babu yangu, ndio amezaliwa Nduvini.
Kutoka hapo ulipozaliwa kijijini Nduvini, natamani kufahamu wala mtazamaji wangu ajue kwa kwanza kabisa hali ya familia ilikuwaje, mazingira ulipokulia wewe hadi kwenye mfumo wa elimu ulioipata.
Sisi tumezaliwa Usangi. Baba yetu alikuwa ni mfanyabiashara wa kuuza samaki katika soko la Moshi na alikuwa anapata samaki wake kutoka nyumba ya Mungu.
Okay.
Lakini kutegemea na kipato ambacho alichokuwa nakipata, mimi kama nikiwa mtoto wa kwanza sikubahatika kuendelea na shule.
Au ndio ulikuwa mtoto wa kwanza?
Sikubahatika kuendelea na shule. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la saba akaja akanichukua babangu mdogo kunileta Dar es Salaam. Na babangu mdogo Mzee Shabani Kangero aliponileta Dar es Salaam aliniuliza vitu viwili, unataka kusoma au unataka kufanya ufundi? Lakini mimi nikajua njia ya shortcut ni ya kufanya ufundi, kwa hiyo nikaenda kusoma VETA.
Okay.
Kwa hiyo nilisoma VETA pale mwaka 82. Nilianza Januari mpaka Desemba 9 tukawa tumemaliza.
Okay.
Lakini pamoja namaliza, lakini najua hali ya familia ni ngumu. Tunaishi kwenye chumba cha kupanga, tuko familia ya watu watano na baba na mama tunaishi chumba kimoja. Kwa hiyo ilinipa hamasa sana ya kuendelea kuwakomboa wale walioko kule.
Okay. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba mzee alikuwa ni mvuvi, si ndio? Na anafanya biashara ya samaki. Ulipofika darasa la saba hukuweza kuendelea kwenye elimu ya sekondari, ndio kaja kwa baba mdogo.
Nikaja moja kwa moja kwenye elimu ya ufundi kutokana na kipato cha kuweza kulipia shule ilikuwa ya
Okay. Sasa nifahamu walau kidogo hapo safari yako ya kwenda VETA huko na pengine ndo labda ikaja kutengeneza maisha yako ambayo tunaona hivi sasa.
Safari yangu ya kwenda VETA, babangu mdogo alinipeleka VETA. Wakati huo nakaa Manzese, VETA iko Chang'ombe. Kwa hiyo ilikuwa unashuka Kariakoo unatembea kwa mguu mpaka VETA, unarudi Magomeni mpaka unatoka Chang'ombe pale mpaka VETA kwa mguu, kwa sababu nauli ulikuwa unapewa single source. Kwa hiyo huwezi kuitumia.
Nauli unapewa Single source.
single source. Yani nauli ya moja tu. Sio mbili, yani uunganishe magari. Wakati ule ni mauda. Kwa hiyo ulichokuwa unafanya ni kumkimbia kondakta, akija mbele wewe unashukia nyuma, akikatisha tiketi unashukia wapi? Kwa hiyo unaweza kukuta safari yako ya kutoka Kariakoo mpaka unafika Manzese umeshabadilisha mabasi matatu kwa ajili ya kumkimbia kondakta, kwa sababu wakati anatoa ile tiketi wewe una nauli unashuka Yale mabasi ya UDA yalikuwa na milango miwili. Kwa hiyo conductor ni mpaka ukutane naye, kwa hiyo wewe kabla hujakutana naye umeshashuka mlango unaofuata.
Kwa hiyo janja janja umefanya sana hiyo.
Lakini sasa ulikuwa una nauli, unafikaje Manzese kutoka Magomeni?
Au ndio ile watu wanasema kwamba ni watoto wa daa, lazima pia ujiongeze, ujue naishije mjini hapa, kwa hali nilionaona mimi naishije.
Sasa umepewa dala, sababu dala ianzie hapo, umepewa dala. Alafu keko, mkate na chai ni shilingi 2. Ukiupunguza na maana urudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu huko umeshakuja na wewe na mimi nimetoka kijijini, wenzangu wamezoea hapa, nakwambia bwana, hapa tunapanda basi, angalia kondakta yuko wapi, kaa mlango wa nyuma, akija tunashuka tunapanda mabasi. Usafiri ulikuwa hauna shida.
Okay. Sawa, wakati tunamulika simulizi hizi za kwenye alianzaje akatoboa. Wanasema maisha huwa yanaanzia ngazi ya chini kabisa huko mwanzoni. Mimi natamani nifahamu kipindi hicho wakati tunatembea hapa, kipindi hicho mwanzoni kabisa ukiwa mdogo, ulikuwa na ndoto gani kwenye maisha yako?
Ndoto ilikuwa ni kuwa dereva.
Ah, uliweza kuwa dereva. Ah, okay.
Niliweza kuwa dereva, ndio kitu ambacho niliona kwamba kitanisaidia, lakini nikaenda kwenye ufundi, kwa hiyo nikaweza kupata udereva na ufundi.
Ndoto kubwa ilikuwa ni kuwa dereva. Sasa inawezekana labda kwa namna moja ama nyingine hiyo ndoto uliokuwa nayo ilikuja kufanya vizuri zaidi ulipofika VETA, kwa sababu umefika sehemu ambapo unahusika zaidi na masuala mazima ya magari pamoja na ufundi huo. Ukiwa VETA sasa, eneo lako ambalo ulibobea zaidi ni lipi wewe?
Eneo langu ambalo nilibobea zaidi nikiwa VETA ni auto electrician, umeme wa magari. Na ndio ilikuwa ni fani wakati huo mwaka 82 ndio inaanzishwa.
Okay.
Kama sasa hivi hizi fani za IT zinavyoanzishwa, cyber club ambazo vijana wengi wanasomea wakati. Kwa hiyo katika ufundi auto electrician ndio wakati huo ilikuwa inaanzishwa.
Sasa natamani nifahamu sasa kwa undani, mara baada ya kuwa umekaa hapo VETA, umepata mafunzo yako ya kutosha, ilikuwaje safari ya maisha yako kuja kuanza kujitegemea rasmi? Sasa ushasoma tayari VETA, umepata elimu yako ya kutosha, maisha yakaja kuwaje? Ulianza anzaje hapo?
Mimi nilivyomaliza VETA mwaka 82, 83 mwezi wa 6 nikafanikiwa kupata kazi. Na wakati ule ulikuwa ukimaliza chuo tu kazi zipo kwenye chuoni zimeletwa pale. Kwa hiyo mnaenda kuangalia niende wapi, niende wapi. Kwa hiyo kutegemea na watu mashirika yalivyokuwa yanaomba. Wakati ule mashirika yote ya serikali yalikuwa yanafanya kazi, sigara, tumbaku, Mtibwa, sijui magunia, sijui TBL, sijui yote yalikuwa yako live. Na wakati huo sasa fani yetu ya auto electrician ndio ilikuwa imeanza, kwa hiyo kila shirika lilikuwa linahitaji huyo fundi.
Okay.
Na wakati ule kumbuka kwamba tulikuwa na aina mbili tu za magari, magari ya Kiingereza Land Rover na hizi Peugeot na Renault. Kwa hiyo hatukuwa na variety sana nyingi kwenye magari yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tulivyofundishwa tulikuwa tunafundishika vizuri. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kufanya kazi Government Transport Agency, Wizara ya Ujenzi, pale MT Depot. Kuna kitengo kimoja ambacho kilikuwa kinashughulikia magari ya viongozi ambayo kwa sababu sasa na mimi nilikuwa ni auto electrician na yale magari ni ya umeme sana, kwa hiyo nikapelekwa pale.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya kazi pale kama miaka 3 hivi au 2.5.
Kwa miaka 3. Kwa nini miaka 3? Baada ya miaka 3 ulihama kiserikali ukahamishiwa sehemu nyingine kama mtumishi ama ilikuwaje hapo katikati?
Baada ya kufanya kazi kama miaka 3 hivi hatukuweza kwenda na viongozi vizuri, especially madereva. Kwa hiyo mimi nikaamua kuresign, kuacha kazi. Kwa sababu niliacha kazi na ujuzi nao, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo baada ya kuacha kazi nilikwenda kufanya kazi kwenye gereji ya mtaani pale Shibabu Magomeni.
Natamani kwenye simulizi kidogo hapo ambapo kama hamkwenda sawa na madereva, kipi ambacho kilitokea hapo katikati ambacho kilikufanya mpaka ukasema kwa hali hii hapana, ngoja nitoke kabisa?
Wakati mimi nafanya kazi bado ni mdogo, wale wa madereva walikuwa ni watu wazima. Kwa hiyo anataka umtengenezee gari na umuoshe na gari na umkungutie na gari. Kwa hiyo yani ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi katika mazingira magumu kwa ajili ya madereva. Na kiongozi wangu naye anasema lazima ukitengeneza gari ulioshe. Saa ingine inatokea labda ulipeleke nyumbani kwa dereva, ukifika kwa dereva nyumbani kwake ametoka, sijui ameenda kwenye shughuli, huwezi kukabidhi funguo kwa mtu mwingine, utakaa pale mpaka saa 5 usiku. Usafiri wakati ule wa UDA mwisho saa 3, hakuna bodaboda, hakuna nini. Kwa hiyo ilinisumbua kidogo kwenye kichwa. Nikasema mimi na ufundi wangu kwa nini Huyu ambaye anatakiwa kuniheshimu mimi hawezi kuniheshimu mimi, ndo ninyenyekee, ndo nikaamua kuacha kazi.
Yaani kiufupi haukutaka manyanyaso.
Sikupenda manyanyaso.
Baada ya hapo ikawaje sasa?
Baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya hizi kazi na nilikuwa siogopi na nilikuwa na kipaji cha kufanya hizi kazi. Kwa hiyo nikaenda Magomeni pale Shibamu. Wakati huo Magomeni ndo gereji za mtaani zipo, wala Kidongo Chekundu zilikuwa hazijaanza kuingia hapo. Sasa hivi kwenye uwanja pale Lumumba ndo palikuwa panaitwa Kidongo Chekundu. Kwa hiyo mimi nilienda Magomeni na nilifika pale, fundi ambaye nilimkuta mzee mmoja wa Kikinga hivi, kwa sababu mimi nilikuwa najua hiyo auto electrician vizuri, kwa hiyo alinipokea na akanichukua nikaanza kufanya kazi. Na alikuwa ananilipa mshahara wa shilingi 600 kwa mwezi.
600 kwa mwezi. Wakati huo serikalini ulikuwa unapata shilingi ngapi?
1850.
1800. Kwa hiyo ikashuka.
180.
180. Kwa hiyo huku ilipanda.
Huku ilipanda.
Maisha yakawa mazuri
zaidi kabisa.
Kuna mtu ambaye anatusikiliza na anatuzama kwa sasa, anatamani pia alipate darasa, labda yupo kwenye sehemu ambapo ameajiriwa na mtu binafsi ama kwenye taasisi ya kiserikali, anatamani naye apate mafanikio hayo. Wewe wakati huo ambapo ukaanza kulipwa 680, Hiyo 600 hiyo.
600 kamili.
Safari yako ilikuwaje mpaka tukaendelea ukaja kufika hapo ulipo sasa?
Baada ya kukaa pale tulikaa kama nilifanya kazi kama miaka 3, na wakati ule tunafanya kazi pale, fundi ulikuwa uruhusiwi kushika hela, anatokea fundi. Kwa hiyo yenyewe mwisho wa mwezi anawapa hela ya kula, mnaenda kwa gengeni analipa. Lakini kuna kipengele kimoja ambacho na chenyewe nilikipitia kwa miaka 1.5 ambacho na chenyewe kilinipa funzo kwamba kila wiki inabidi uende nyumbani kwa fundi ukadeki, ukafua vyombo, usafishe, na siku yako nzima yote inaishia nyumbani kwa kufanya kazi za nyumbani. Na usipofanya hivyo, mke wake akisema kwamba hukufanya vizuri, kule kibarua kinaota nyasi.
Kwa hatima ya kibarua chako kinakuwa kwenye mikono ya mke wake.
Hatima ya kibarua chako kinakuwa katika mikono ya mke wake.
Yaani kulingana na ambavyo utafanya usafi wa pale nyumbani kwake.
Na wengi wanafukuzwa Yaani ufike asubuhi, usubiri ameamka, atoe nguo zote, ufue bila kujali hii ni nguo ya aina gani. Wewe utafua, utadeki, utamaliza, utatumwa sokoni, utaenda kununua vitu, utafanya nini. Basi utasubiri fundi atakuja, atakula, akimaliza atakuacha, utasafisha vyombo mpaka jioni, au akiona hana kazi anakuruhusu. Lakini siku hiyo akikuruhusu, hata kama utatoka saa 8, wewe ni moja kwa moja kwenda nyumbani, uruhusiwi kuja kazini tena, kwa sababu kazi yako ilikuwa ni ya nyumbani.
Sasa mtu anaweza akajiuliza, kwa sababu pale mwanzoni wakati ukiwa kule serikalini manyanyaso hukuyapenda na ukaamua ngoja ni resign huku nitoke. Huku ilivyokuwa inatokea hii haikukuumiza hii? Au ndio kukuwa na namna nyingine?
Tulikuwa tunaumia, lakini sasa tulikuwa tunahitaji kutoka kwa fundi. Na huwezi kutoka kwa fundi bila kumwaga. Kwa hiyo tunahitaji baraka za fundi. Kwa sababu tukitoka ina maana hatuna njia yoyote ya mtu kutufahamu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukamwaga fundi kwamba sasa sisi tunaona tumekomaa, unaonaje, kweli tunaweza tukaenda kujitegemea? Akasema mnaweza kwenda. Kwa hiyo hata na yeye fundi alikuwa anatupa support. Kazi zikiwa nyingi kule, anawaambia nendeni sehemu fulani, kuna vijana wangu wanaweza akawasaidia.
Okay.
Na sisi ndio tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza akatusupport, kutuambia tuko sehemu fulani.
Baada ya mchakato huu, haya yaliyotokea, mkazipata baraka, mkaruhusiwa kutoka.
Tukaruhusiwa kutoka.
Ikawaje baada ya kutoka hapo, nini kikafata kwenu? Na mlikuwa wangapi muda huu ambao mlitoka kwenye sehemu hiyo?
Tulitoka watu watatu. Kutoka watu watatu, kuna Adamu, kuna Seti. Adamu alifariki na tukabakia na Seti, lakini kabla Adamu hajafariki tulikuwa wote tunafanya kazi, na tulivyotoka tulirudisha ada kwa fundi kwamba ile zamu ya kwenda kufanya usafi kwa mke wake ni lazima mtu aende kwenye zamu yake mpaka hapo yeye atakaposema bwana nyie basi.
Yaani licha ya kuondoka lakini ile zamu mliendelea nayo.
Ile zamu ya kwenda kufanya usafi tuliendelea nayo.
Oh.
Kwa hiyo tukafanya usafi kama miezi 3 hivi, fundi akasema nyie sasa mmeshakuwa wakubwa, Msije tena, hao wadogo ndo wataendelea.
Akawapa baraka zote.
Akatupa baraka zote za ufundi.
Naam, bana, katika maisha siri ya mafanikio kuna mengi ambayo mtu anakuwa anayapitia. Lazima kuna pahala unaweza ukaumia pia kutokana na yale mapito ambayo unakuwa unayapitia, lakini yote yani katika kukujenga ili kuwa bora zaidi. Lakini imani ni moja kwamba hakuna kukata tamaa, na ndio maana alianzaje akatoboa na kukutanisha na watu kuweza kuzisikia hadithi tofauti ili ziweze kukupa uimara wewe. Sasa katikati ya hiki ambacho nakizungumza, umetupa kwa utuo kila kitu ambavyo kilitokea. Sasa tufahamu kwa umoja wenu huo, kipi ambacho kilifuata? Nataka tufahamu mpaka ikaja kutokea Nduvini sasa ikaanza kuonekana.
Sisi tulikuwa tunafanya kazi, tunakusanya mapato, tunagawana kwa wiki. Kwa hiyo sababu tulikuwa share watu watatu, tuliweza kugawanya kwa wiki, tunaweza tukapata 700 700 kila wiki, 800 800 kila mmoja.
Yani kila mmoja mkigawana.
Kwa hiyo baada ya kuanza kupata kipato kikubwa, huyo mwenzetu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Adamu, akaamua sasa ni mtu wa starehe, hataki tena kazi za ufundi.
Akaona kwenye ufundi inatosha.
Inatosha. Kwa hiyo baadaye akawa ametoka, alafu alivyotoka tukabakia na kijana mmoja anaitwa Seth, tukawa tunaendelea naye. Lakini sasa baada ya hapo ikaja mambo ya nguo. Haya nguo ndo zinaingia, nguo za mitumba hizi,
biashara ya nguo za mtumba,
sabuni, Colgate kutoka Kenya. Kwa hiyo nikabakia niko peke yangu naendelea kufanya ile kazi.
Ukawa peke yako sasa mmoja. Ndio.
Sasa baada ya kuanza kufanya ile kazi ikawa sasa utaratibu, kuna wengine hawana keshi, wanataka wakulipe kwa cheki, wengine wakulipe kwa kupitia benki. Kwa hiyo ikabidi niweze kwenda kusajili kampuni mwaka 85 Brela pale.
Safari ya maisha bado tunazidi kuzipata hadithi tofauti ili kuweza kufahamu namna gani ambavyo watu wanaanza na kuweza kutoboa katika maisha haya. Sasa katikati ya safari hii pale ambapo ndo ikaja dhamira kwa ajili ya kuweza kuisajili na kuipata Nduvini. Mwanzo kinaambia kwamba jina la kijiji ndo ambalo limetumika kubeba kampuni hii ambayo ndo Nduvini, kijijini kabisa ulikotoka kule. Ni kama umeamua kuzibeba baraka za kule ulikotoka.
Nimeamua kuzibeba baraka, lakini kwa mantiki nyingine sikuwa na plan B ya kutafuta jina kwa sababu ni kitu ambacho kilinikuta nikiwa pale. Mimi nilijua nitaenda kusajili Masoud Msangi, kumbe inatakiwa surname ya biashara ambayo haijasajiliwa,
Haingiliani na majina yako kabisa na haijasajiliwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo
Nduvini ndo ikaa
ikawini. Na nilipata fahari sana kusajili kijiji ambacho nimezaliwa.
Umekiweka kwenye ramani vizuri sana.
Nimeweka kwenye ramani na kiko kwenye, sasa hivi kiko kwenye mapu mpaka wenzetu wa Japani wanatumia jina hili katika vitu vingi sana. Ukigoogle Nduvini utakuta inatumika karibia mataifa mengi sana wanatumia hilo jina.
Kwenye safari hii mpaka Nduvini tunaipata sasa. Mwenzako mmoja akaingia kwenye biashara ya nguo, lakini mmoja ndo alifariki dunia, ukabaki peke yako na Nduvini ikapatikana. Safari ya maisha ya Nduvini imekuwaje sasa mara baada ya kuwa umeianzisha? Wakati unaianzisha ulianzaanzaje? Ulikuwa na wafanyakazi wangapi na mpaka hivi sasa hali ikoje?
Wakati tunaianzisha palikuwa hakuna wafanyakazi. Tulikuwa tunakusanyana, tunafanya kazi, tunalipana kwa siku, tunachokipata tunagawana. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaweka kipato chake ndani, anaitumia kivibaya kinaisha, tunachukua. Lakini kumbuka kwamba katika kila kazi, katika watu wawili lazima atatokea kiongozi, pasipo wale wenye kujua. Kwa hiyo baada ya kuanza hiyo, wakatokea wale ambao nilikuwa nashughulika nao, wakaniamini kwamba niwe kiongozi wao. Kwa hiyo ikawa sasa maisha yameanza kubadilika.
Kwamba akija mteja kaongee na fulani kwanza, afu ndo atatuambia tufanye kazi. Lakini tulipokuwa tunafanya kazi vile, hatukuwa kwamba tuseme kwamba kuna mtu ameajiriwa. Kwa tunakusanya kipato, tunagawana kwa siku. Tukabadilisha system ya kugawana kwa siku, tukawa tunagawanya kwa wiki. And then kwa sababu nimeshafanya registration na nini, tukaanza sasa kuweka sheria za kazi. Wale wengine wakatoka. Sasa nilipoanza kuwa na vijana wengine, nikawa sasa nawalipa hela kwa wiki. Wafanye kazi wasifanye kazi, lakini nawalipe hela kwa wiki. Lakini ilikuwa hawezi kuacha kufanya kazi kwa sababu nilikuwa natafuta vijana the best ambao tunafanya kazi pamoja, sababu na mimi nilikuwa ni fundi. Kwamba sio nilikuwa nasimamia, nilikuwa nafanya kazi kwa ufundi.
Wakati huo ndoto ya Masudi ilikuwa ni ipi hasa? Yaani akitizama kwamba tayari sasa tumeshasajili na tupo tunaifanya kazi hii, ndoto yako akilini ilikuwa ni ipi? Ulikuwa unawaza nini kwa miaka kadhaa ya hapo mbele?
Nilikuwa nawaza kuwa na garage kama Tanganyika Garage, Peugeot Tanganyika Garage, kwa sababu nilikuwa nachukuliwa kufanya kazi za temporary pale. Kwa hiyo nikawaza na mimi kuna siku naweza nikawa kama na garage ya Tanganyika Garage.
Katika kuifanya biashara hii ama kazi hii ambayo uko nayo, mtihani mkubwa ambao umekutana nao ni upi haswa?
Mtihani mkubwa haswa ambao unakutana nao na naendelea kukutana nao ni kufanya kazi ikiwa imeharibika, kutoa fedha zako tena kurudia ile kazi, kwa sababu huwezi ukamwambia tena mteja kwamba alikulipa 100,000 afu spare ukafunga ikaharibika, ukamwambia tena akulipe 100,000. Inabidi utoe hela yako ufunge tena ile spare ili yule mteja akuamini na aweze kurudi tena. Na kingine ni kupata wenzako ambao mtakaofanya nao kazi wako vizuri katika kazi. Sasa hiyo ndio inakuwa ni changamoto kubwa. Vijana unakuwa nao, lakini baada ya siku mbili tatu hajakomaa sawasawa, unamkuta na box la spana barabarani na yeye anajiita fundi. Kwa hiyo unafanya kazi sasa kufanya training.
Na kuna wengine ambao mnawaandaa hapa, mnawafundisha vizuri namna ya kuzifanya kazi hizi, baadaye anakukimbia pia.
Sio kwamba anakukimbia, anaondoka kwa sababu na yeye ameshaona kwamba na yeye ana uwezo mkubwa. Kile kipato unachomlipa ni tofauti na hii kazi yake ilivyokuwepo. Kwa hiyo ataondoka, lakini lazima uzalishe wengine.
Na sio dhambi kufanya hivyo.
Na sio dhambi kufanya hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa ukiondoka uwe na uhakika kwamba unaweza ile kazi.
Katika maisha wanasema katika maisha kwenye kuyapima mafanikio, muda mwingine wanatizama namba gani ya watu ambao wako nyuma yako. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ni kama watu wangapi kwa kukadiria ambao wanakutegemea wewe, ambao wameipata kazi kupitia ulichokifanya wewe?
Dar es Salaam tuna watu kama 33, Dodoma tuna watu 20, Tabora tuna watu 14. Kumbuka kwamba mtu mmoja anaweza kawa na familia ya watu watatu, wanne, kwa hiyo wote wameshika shati la Nduvini. Kwa hiyo katika hiyo tunaweza kusaidia hivyo, na vile vile tunawafundisha watu mafundi, tunatoa mazoezi kwa ajili ya madereva kuelekeza namna ya kutumia gari lao na kulitunza. Especially wakina mama vile vile tunawapa, sababu wao wanajua kuwasha tu na kuondoka, hawajui kuangalia chochote. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa hizo elimu.
Ni kipi ambacho unaweza ukakizungumza kuhusu kundi la vijana? Vijana wamekuwa wakitamani kuyapata mafanikio, ila tukitizama wanasema mafanikio ni process, wanasema ni hatua, utaanzia sehemu ya kwanza utaenda sehemu nyingine. Ni kipi ambacho unaweza ukazungumza na kundi la vijana, lakini yule ambaye anatamani kesho na yeye awe na gereji kubwa kama hii, lakini anakata tamaa kwa sababu anaona mambo yanashindikana?
Kitu cha kwanza ni uvumilivu na kujifunza. Kwa sasa hivi teknolojia ya magari inakuwa sana, tofauti na miaka ya nyuma ya 90, 95, 2000. Sasa hivi teknolojia inakuwa, magari yanaanza kuja ya gesi, yanaanza kuja ya umeme. Kwa hiyo kazi ya ufundi haihitaji tena mtu ambaye hajui kusoma. Sisi tulifanya kazi ya ufundi lakini tulikuwa hatujui kusoma Kiingereza, lakini tulikuwa tunaweza kusoma kujua hicho kitu. Na kingine ambacho labda vijana wengi wanafundishwa katika mavyuo yetu, wanafundishwa kwa lugha ya Kiswahili wakati vifaa vinaitwa kwa lugha ya Kiingereza. Ukimwambia mtu Anywa sijui ndio nini, wakati kwenye kompyuta haisomeki hivyo. Kwa hiyo kuna vitu Hiyo ya Kiswahili.
Na darasani masomo ni kwa Kiswahili. Akija huku kila square ni ya Kiingereza.
Kiingereza, hawezi kujua. Na wanapofundisha sasa hivi hawafundishi kwa magari yaliyoko sasa hivi. Yaani hawana magari ya kufanyia training kwa sasa hivi. Wana magari yale yale ya mwaka 90, mwaka 80. Kwa hiyo anaanza kumfundisha kwenye teknolojia ya zamani. Lakini sasa unapomfundisha kwenye teknolojia ya zamani, akija kwenye practice anakuta teknolojia ile haitumiki kabisa. Umeshaelewa eh? Sasa unamfundisha mtoto kwamba anaweza akavaa lapa akitembea, lakini akaenda katika workshop anaambiwa avae buti, hajawahi kuvaa buti, atatembeaje?
Natamani nisikie, yani pale ambapo umezimaliza kazi zako zote hizi umejihisi kuchoka kabisa, kipi ambacho kinakupa pumziko wewe?
Mimi kiwanja ambacho kinanipa pumziko kabisa vizuri kabisa ni msikiti.
Msikiti.
Au kwenye vipindi vya dini, hapo nitakuwa naburudika zaidi. Yaani nikiwa sina kazi naweza nikaingia msikitini sasa saa 10 nikatoka saa 2.
Naam, huyo ni Masoud Msangi Nduvini, ambaye ndio mmiliki mwenyewe wa Nduvini AutoX kutoka hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ikiwa katika mikoa mbalimbali kama ambavyo ameweza kuitaja hapo. Lakini zaidi darasa lake ikitupa fundisho kwamba safari ya maisha haijalishi kwenye sehemu ya familia ambako ni chimbuko lako wewe, una nafasi ya kuweza kutengeneza historia ambayo itakuwa ni nzuri na ukaja kuinufaisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Kinywa chake kinanena kwamba safari bado inaendelea na anazo ndoto pia kubwa za kuweza kufanya vizuri zaidi ili kwa faraja zaidi pia kwa jamii nzima ya Watanzania pamoja na watu wengine ndani ya jamii hii. Mimi nashukuru sana bana kwa siku ya leo kwa mgeni wetu kwenye Alianzaje Akatoboa.
Asante sana. Nashukuru sana.
Namna kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha Alianzaje Akatoboa kukuijia hapo ili kuweza kukufungua na kukuonesha namna ambavyo unaweza ukapambana kwa ajili ya kuweza kuyapata mafanikio. Mwongozaji na mpiga picha ni Ismail Bughudha, nami ni Idrisa Abubakar. Hadi wakati mwingine.